Tuendelee.
Rais aendelee asiendelee? Rais asonge na kasi, asonge na kasi, asonge na maendeleo, asonge na barabara, asonge na stima.
Wapi? Wapi?
Wacha nione wale wanafunga mkono rais. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Mtazamaji, kuna jambo fulani hapa ambalo ningependa nilizungumzie. Na of course kuna jambo ambalo nimegundua hapa ya kwamba William Samoei Ruto, huyu ni rais wa Jamhuri ya Kenya, anajaribia yeye mwenyewe haya mambo ambayo yanafanyika. William Samoei Ruto imefika pale ambapo Ruto mwenyewe asipochunga itakuwa vigumu sana kwake ku counter attack, kwa sababu iwapo mtu mmoja ama watu wawili watainuka tu waanze kuvurugana naye itakuwa vigumu sana. Nazungumza hivi kwa sababu nimesikia mtu kama Kithure Kindiki akizungumza na kile ambacho kilizungumziwa na military. Na kwa nini nasema kwamba William Ruto anajiweka mahali pabaya? Kwa sababu yeye anajaribu kuingiza polisi na military kwa siasa za Kenya, kitu ambacho hakijawahi fanyika tangia 1963. Juzi tumesikia military wakisema kwamba hawa watu ambao wanaimba Ruto must go waachane na, iwapo watakuwa wanaifanya waifanye constitutionally. Aya, leo kuna jambo ambalo nimeliona. IG Kanja, tunajua vizuri ya kwamba polisi hafai kuzungumza kuhusu siasa mahali popote na hafai kuhusiana na watu wa siasa. Kitu ambacho anapaswa kufanya ni kuweka ulinzi na kuhakikisha ya kwamba pali popote ambapo kiongozi anaenda ama pali popote ambapo wananchi wapo kuna amani. In short, kazi ya polisi ni kuweka amani. Lakini cha kushangaza ni ya kwamba leo Kanja ameenda pamoja na Kithure Kindiki na William Samoei Ruto Meru. Okay, hatukatai kwamba huko ni kwao, lakini mbona ufanye hivyo? Mtazamaji, sikiza jinsi ambavyo hao watu walikuwa wanazungumza.
Pia kuna mkubwa ya polisi ya Kenya, Inspector General ya National Police Service, anaitwa Douglas Magaithie IG.
Nĩ mũkenete nĩ kuona president witũ haha na mũgacokia ngatho? Nĩ mũkwenda acoke rĩngĩ? Nĩ mũkwenda acoke rĩngĩ? Nĩ wega, thengiũ mũno. Ithuĩ twaruta wĩra witũ nĩguo. Asanteni sana, thank you.
Lingine mtazamaji ni ya kwamba nimemsikiza Kithure Kindiki akimwambia William Samoei Ruto ya kwamba wakati ambapo nilikuwa kwenye sekta ya ulinzi ama wakati ambapo nilikuwa interior CS, kila mmoja hata maadui walikuwa wanajua jina ya Kithure Kindiki ni nani. So anajaribu kumwambia William Ruto ya kwamba ampe nafasi adili na macartels.
Miraa, Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa na ombi moja nikimalizia. Unajua Rais, hatuwezi tukakuachia kazi yote peke yako, na umetupatia kazi. Uko na deputy president, uko na mawaziri, uko na ma PSs. So Rais, hii ya kupigana na cartels ya miraa, delegate to your deputy president. Na mimi Rais, niko na experience kidogo. Niko na experience kidogo kidogo sana. Siku ile ulinipatia kazi ya usalama hapo Lamu, kulikuwa na shida ya terrorist, walikuwa wanapiga watu kila siku, na mahali kwingine North Rift na hata hapa kidogo. Niling'ang'ana na hiyo kazi, na hata kama sikumaliza 100%, siku ile ulinipatia hiyo kazi, terrorists na bandits walijua kuna waziri kutoka Kenya wa mambo ya usalama. Kwa hivyo Rais, naomba kwa heshima hii, kwa sababu wewe ndiye amiri jeshi mkuu, delegate ya cartels ya miraa, nitapita nao asubuhi na mapema. Rais anipatie hiyo kazi, anipatie hiyo kazi, ninyoroshane na cartels. Unajua tunawajua Rais, sisi ni watu ya hapa. Mimi nitagonga hao na ile shoka kubwa, wakwende wasikwende, waende wasiende. Wangapi wanasema cartels waende? Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, unajua sasa mimi ndio deputy wako, na hao watu labda bado hawajazoea ya kwamba deputy ni mtu yao hapa jirani.
Rais, mimi nataka nikushukuru mbele ya hao watu, hao majirani wangu. Nataka nikushukuru na nikuambie sitakuaibisha, nitakusaidia kazi, sitabishana na wewe kwa sababu kazi yangu sio kubishana na rais. Kazi yangu ni kusaidia rais. Nisaidie rais. Nisaidie rais. Wacha nione kwa mkono wale wanasema nisaidie. Asante sana.
Mwingine hapo kazi ikikuwa ngumu anasema sijui nani atakusaidia. Sasa niko na huyu mwingine anasema ile kazi ngumu wewe nipatie. Si nimpatie huyu jamaa hiyo kazi afanye? Basi hiyo ya kateli ya hawa wa miraa, Bwana Deputy President, pita na wao. Ama namna gani? Si ndio? Niko na mtu sasa ananisaidia kibarua jameni. Ilikuwa nimehangaika sana.
Wewe ni naibu wa rais. Hiyo sekta si yako, imepewa mtu mwingine. So in short anajaribu kumharibia Murkomen jina. Of course unajua kwamba Murkomen is an incompetent, is very incompetent. Lakini mbona umharibie mtu jina kutengeneza jina yako? Mbona uharibie mwingine jina na mnafanya mahali pamoja? Mbona usikae naye chini umwambie kwamba boss, hapa pale ambapo unafanya, nimefanya kazi hapa, nimekuwa kwa hii department. Lakini hivi jinsi ambavyo unafanya kazi, kazi ifanywe hivi, kazi inafanywa hivi na hivi na hivi. Jamaa anamharibia mwenzake kabisa kabisa kabisa. Jamaa ameamua kumharibia mwenzake kabisa kabisa. Hata nashangaa, kwani mbona huyu jamaa haribie mwenzake? Kwa nini jamaa haribie mwenzake kazi? Jambo ambalo ni si nzuri kabisa. Ya, unajua, sijui, unajua wakati, mi sijui, wakati mwingine yani nahisia kwamba yani huwa naumia. Huwa naumia kabisa kabisa. Na huyu Kithure Kindiki hata waoni aibu, wameenda sijui wameenda wapi, wanasema kwamba wale watu ambao wanasema kwamba rais aendelee na kazi, hakuna mtu hata mmoja ambaye anainua mkono.
The president.
Thank you.
Niendelee nisiendelee?
Usiendelee.
Rais aendelee asiendelee? Rais asonge na kazi.
Wapi?
Asonge na kazi. Asonge na maendeleo.
Wapi?
Asonge na barabara. Asonge na stima. Wacha nione wale wanafunga mkono rais. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya. Wacha nimpatie gavana wetu Bwana Kahiga atusalimie.
Reading the ground. Alisema kwamba kitu ambacho napenda nao Wakikuyu ni kitu kimoja, ni ya kwamba hao watu wanajua, wanaelewa kazi yao. Kukupenda watakupenda, lakini kile kitu kienda kikabadilika, ile upendo itabadilika kuwa chuki ambayo haitabadilika hata siku moja. Sasa unaona mimi mtazamaji, ningependa nikupe nafasi nayo pia utazame na uniambie maoni yako ni gani kwenye sehemu ya maoni.